Waheshimiwa madiwani kuwa chachu na hamasa ya kusimamia matumizi yaendane na malengo ya bajeti. Hili limetupelekea kupata hati safi, lakini endelee kwa niaba ya halmashauri kupongeza jitihada za Mheshimiwa Rais, tukiamini Rais anakerwa sana na jambo hili. Na ndio maana Mheshimiwa Rais hana amani, kila baada ya siku mbili siku tatu lazima alisemee jambo hili. Kwa nini? Ama tujiulize maswali mengi, kwa nini? Mheshimiwa Rais anaamini na anapenda Watanzania wote wabaki salama. Na ndio maana katika mazungumzo yake yote Mheshimiwa Rais hatokosa kila sentence kumtanguliza Mungu. Kwa nini? Ndani yake ya ugonjwa huu tusiamini kabisa kwamba tuna maadui peke yake ya ugonjwa walioko ndani ya nchi. Tunao maadui wengine wako nje ya nchi. Kwa ni jitihada za sisi wa Tanzania kuona tunamuunga Mheshimiwa Rais mkono kwa jitihada zote, kwa maelekezo yanayoelekezwa na wizara husika ya Wizara ya Afya chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Uvaaji wa barakoa, unawaji wa mikono kwa kutumia sabuni na maji tiririshi, lakini vile vile kutoa taarifa pale ambapo tuna suspect, tunafikiria kwamba miongoni mwetu ni wageni wanaotoka katika maeneo ambapo kuna maambukizi makubwa ya ugonjwa huu. Kwa hiyo kama wawakilishi wa wananchi ambao tuko karibu kule na wenyeviti wa serikali za mitaa, lakini tuko karibu na wananchi, pale ambapo kuna taarifa zozote zile ambazo si rasmi, basi tuwe wepesi kutoa taarifa. Naamini simu ya mkuu wa wilaya iko wazi masaa yote, lakini timu ya watendaji wa halmashauri hapa iko vizuri na imejipanga. Na nashukuru, nichukue nafasi hii kumpongeza sana mkurugenzi kwamba hatuna shida ya usafiri. Kila taarifa inapotolewa ni mara moja movement hii inafanyika kwa haraka zaidi ili kuweza kufika mahali kwamba tunapambana hili. Naamini Mheshimiwa Rais ameweka utaratibu wa nani anayepaswa kuzungumzia swala la corona kiserikali zaidi. Na matamko yalitoka na matamshi yalitoka kwamba ni waziri mkuu au waziri mwenye dhamana. Kwa hiyo naomba nitoe rai kwa wananchi wa jiji la Tanga. Taarifa zozote zile ambazo si rasmi katika vinywa vya watu hawa wawili, kwa maana kwamba waziri mwenye dhamana au waziri mkuu au vinginevyo Mheshimiwa Rais mwenyewe, taarifa hizo ni batili. Mimi naomba niseme tu ukweli. Tuna majungu sana, tunasema sana, upo utaratibu wa kusema. Kwa hiyo tunaamini msemaji wa nchi hii ni Mheshimiwa Rais, vinginevyo ana delegate power kwa yule ambaye anamuona anapaswa kulisemea hili. Kwa hiyo niombe sana, hata sisi waheshimiwa madiwani hatuna mamlaka ya kusemea corona katika kata zetu kwamba na wagonjwa 10, kuna wagonjwa 15, kuna suspect wawili. Wewe si kazi yako, umeenda kusomea wapi hiyo kazi? Wataalamu wapo, toa taarifa panapohusika, wenzetu wataverify kuhakikisha kwamba hili swala kweli lipo sahihi.